Babu, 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 babu.
Habari zenu wajukuu zangu.
Shikamoo babu.
Marahaba wajukuu zangu. Wajukuu zangu, leo nina hadithi. Pauka pakawa.
Pakawa.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi njoo tamu kolea, uongo njoo. Wajukuu zangu, na hadithi moja ya wanyama waishio mwituni. Wanyama hawa waliteseka kwa kipindi cha muda mrefu. Kama mnavyofahamu wajukuu zangu, hadithi lazima itupe funzo. Hili ni funzo. Baada ya wanyama kuteseka kipindi kirefu mwituni kwa kulingana na ukosefu wa maji na ukame, basi wanyama hawa walikaa pamoja na kufanya mkutano na kuchimba kisima. Kisima hiki kilikuwa ni kisima kikubwa ambacho kipindi cha mvua kisima hichi kilijaza maji, na maji yalipojaa sasa wanyama hawa walifurahia yale maji na kunywa kipindi cha ukame. Lakini cha kusikitisha zaidi, kuna mnyama mwingine ambaye anaitwa sungura alijitokeza na kuanza kuchafua maji ambayo yalikuwa katika kisima hicho, na maana aliwasaliti wenzake. Sasa kitendo hicho basi kilisababisha wanyama waungane kwa pamoja, waanze kumtafuta mbaya wao ni nani. Baada ya kuungana kwa pamoja sasa na kumtafuta mbaya wao ni nani, wakabidi waweke mtu ambaye atakaa juu, waweke mnyama mwenzao ambaye atakaa juu ya mti kumlinda huyo mtu anayekuja kuchafua kisima kila siku.
Babu, swali babu.
Yes.
Sasa wanyama walimtafutaje binadamu?
Hapo nimekosea kidogo mjukuu wangu, naomba uniwe radhi, ulimi hauna mfupa. Mjukuu wangu, ni kwamba walimtafuta mnyama mwenzao. Mnyama waliteuliwa wanyama wengi, lakini aliteuliwa mnyama mwingine anaitwa simba. Simba akawekwa juu ya mti akakaa. Lakini cha kusikitisha zaidi akaja sungura. Sungura alivyokuja akajua lazima kutakuwa na mtego. Alivyokuja pale akachunguza juu ya mti huku na huku na huku, akaona simba amekaa juu ya mti. Akaenda taratibu akamdanganya simba, akafunga nywele za simba kama anataka kumsuka, akafunga nywele za simba kwenye mti. Alafu alipomaliza hapo akashuka akaenda kuchafua maji. Simba anataka kujitoa pale ili aende akamshike sungura, ikashindikana. Wanyama wakaja wakasema tumejaribu njia zote sasa imeshindikana. Sasa nani mnyama gani ambaye anaweza akajitolea? Wajukuu zangu, hapo walitokeza mnyama mdogo sana ambao wote tunamfahamu anaitwa kobe. Kobe alipojitokeza sasa akasema yeye atamshika huyo mchafuzi wa maji yeye mwenyewe peke yake bila msaada. Basi alichokifanya aliomba msaada wa wanyama wengine wamchukue wamtie ndani ya kisima. Basi wanyama wote walifanya hivyo wakamtia ndani ya kisima. Kobe akakaa ndani ya kisima. Kobe alipokaa ndani ya kisima alikuwa kama jiwe. Basi sungura siku ya pili alipokuja hajakuta mtu yoyote anayelinda kisima. Alishangaa sana kwamba wanyama hawa wana mbinu gani zingine ambazo wanataka kunikamata mimi. Sungura kama kawaida yake aliingia ndani ya kisima. Alipoingia ndani ya kisima akaingia kuchezea maji. Hata alipofika pale kobe alirudisha kichwa chake ndani na miguu ndani. Alirudisha kichwa chake ndani na miguu ndani, akaonekana kama jiwe. Sungura basi baada ya kuchezea maji kwa muda mrefu akaamua aona ajipumzishe, akajipumzishe kwenye jiwe ambalo amelikuta ndani ya maji bila kutambua kwamba lile jiwe ni kobe. Baada ya kujipumzisha pale basi kobe kama kawaida yake alichomoa kichwa chake na kung'ata mkia wa sungura. Kung'ata mkia wa sungura, akawa amemshika sungura na kuanza kupiga kelele. Wanyama wengine wote wakaja. Wanyama walivyokuja wakamkuta sungura ndio ameshikwa. Sasa walipofanya wale wanyama walimchukua sungura wakamtoa nje, wakamkata mkia na kumpiga chini ili afe. Bahati mbaya sungura hakufa, aliamka na kukimbia. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Wajukuu zangu, hadithi hii inatufundisha nini? Mjukuu wangu wa kwanza.
Babu, mimi nimejifunza kitu kwamba hadithi hii inatufundisha kwamba wanyama wa zamani walikuwa na nywele.
Walikuwa na nywele.
Kwa mfano umesema kwamba kobe alivalishwa nywele za simba.
Jamani Mjukuu wangu umekosea. Nywele anazo binadamu. Simba ana nywele au hana nywele?
Hana.
Hana nywele?
Ana
Wengine wanazo, wengine hana.
manyoya.
Mjukuu wangu.
Hadithi inatufundisha kwamba tusiwe wachoyo, tusiwe na roho mbaya, tuwe na upendo na umoja.
Bado wajukuu zangu mnajitahidi, lakini bado hatujapata funzo kamili la hadithi. Mjukuu wangu.
Babu, mimi hadithi inatufundisha kwamba tupende maji masafi.
Tupende maji masafi, mjukuu wangu mwingine. Mjukuu wangu.
Babu, hadithi inatufundisha tusiwe wabinafsi.
Tusiwe wabinafsi. Wajukuu zangu bado wajukuu.
Tuwe wajanja.
Tuwe wajanja kama sungura. Mjukuu wangu.
Hadithi inatufundisha tuwe na ushirikiano.
Tuwe na ushirikiano vizuri sana mjukuu wangu. Hilo ni mojawapo ya funzo la hii hadithi. Bado funzo lingine ambalo ni kubwa zaidi wajukuu zangu. Wajukuu zangu ni Niwaambie hii funzo la ile hadithi ni kwamba hadithi hii inatufundisha tusiwe wasaliti. Tunapofanya jambo kwa pamoja, tuhakikishe kabisa tunakubaliana kwa pamoja na tunafika mwisho kwa pamoja. Lakini sungura alikuwa msaliti, akasaliti wenzake na kuchafua maji yaliyoko kisimani. Hadithi imeishia hapo wajukuu zangu, kwa heri ya kuonana.
Nyingine babu.
Hamna, hadithi imeishia hapo wajukuu zangu, tutakutana tena siku nyingine ya Jumamosi baada ya kutoka shule. Babu. Is there weekly?